Baada ya mchezo wa kwanza hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika kuweza kumalizika katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kati ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya USM Alger kutoka pale nchini Algeria, na USM Alger kuweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya klabu ya Yanga. Mchezo ambao unafuata ni mchezo wa marudiano pale nchini Algeria ambao utapigwa mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka wa 2023, na mchezo huo ndio utakaoweza kuamua bingwa. Hivyo basi, hii leo Best TV tunakwenda kuangaza rekodi za USM Alger katika dimba lake la nyumbani. Ameweza kucheza michezo mingapi? Amepoteza mingapi? Lakini pia ameweza kushinda michezo mingapi? Twende sote mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Kuanzia hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, USM Alger katika dimba la nyumbani aliweza kukutana na Saint Louis Lupopo akaweza kumcharaza bao 3-0. Lakini mchezo wa pili USM Alger aliweza kukutana na Marumo Gallants ambapo katika dimba hilo hilo la nyumbani akaweza kushinda bao 2-0. Na mchezo wa tatu aliweza kukutana na Akadal ambapo akaweza kumcharaza bao 4-1. Hivyo katika hatua ya makundi michezo mitatu za nyumbani zote aliweza kushinda USM Alger huku akiruhusu bao moja tu. Lakini katika mchezo wa robo fainali aliweza kukutana na FAR Rabat kutoka pale nchini Morocco akamcharaza bao 2-0. Na mchezo wa nusu fainali aliweza kukutana na ASEC Mimosas akiwa pale pale katika dimba la nyumbani, USM Alger akaweza kumcharaza ASEC Mimosas bao 2-0. Hivyo basi tumeweza kufahamu ya kwamba katika michezo mitano ya nyumbani USM Alger hajaweza kupoteza mchezo aina yoyote na ameruhusu bao moja tu. Lakini pia niwakumbushe tu USM Alger matokeo mengi ameweza kuyapata katika dimba la nyumbani. Je, kwa rekodi hizo unaiona klabu ya Yanga kwenda kupindua meza pale nchini Algeria au la? Niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.